Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema kubwa ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha ya hapa duniani, lakini pia namna ya kutengeneza njia za kumpendeza Mungu na kuishi maisha yanayompendeza. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba haya 13 unayafanya kila siku bila kujua, yanayomruhusu mchawi, mganga, mshirikina au mtu yeyote wa giza kuiba nyota yako, kuiba maisha yako na kuharibu kila njia ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tungekuwa watu wakuu, tungekuwa watu wa kumpendeza Mungu, lakini maisha yetu hayafai kabisa. Si kwa sababu Mungu hakutupa neema kipindi anatuumba, ila kwa sababu ya matendo yetu au mambo fulani fulani yanayoendelea kwa siri ndio yanayotesa maisha yetu. Kusoma kile kitabu cha Isaya 59:1-2 kinasema hivi kwamba mkono wa Mungu haukupunguka usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 anakwambia, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati wala wazinzi wala wafilaji wala walawiti wala wevi wala watamanio wala walevi wala watukanaji wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mliokuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu, katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba asilimia kubwa hata wale waliookoka kuna mambo fulani fulani ambao tulikuwa nayo. Sasa tunapookoka tunakuwa viumbe vipya. Tunapookoka tunabadilisha nia yetu. Tunapookoka tunabadilisha matendo yetu. Wokovu si kwenda kanisani kuimba mapambio, kwenda Jumapili kila siku kusali. Hapana, hiyo haikusaidii. Au kutoa sadaka nyingi ukahisi unamhonga Mungu. Wokovu ni kubadilisha maisha na kuishi kama Kristo. Sasa haya mambo 13, rafiki yangu, kokote kule uliko na unakonisikiliza, kama bado yanaendelea kwenye maisha yako, jua wewe mwenyewe bila kujua unafungulia mapepo, majini, vifungo, giza, unalipa nafasi wewe mwenyewe. Cha kwanza, unasikiliza miziki, video na sinema za kidunia. Je, ni mtu ambaye unapenda nyimbo za kidunia, video za kidunia, sinema za kidunia? Rafiki yangu, ukiwa unafanya hivyo, kumbuka masikio yako, macho yako, pua yako, hisia zako, fikra zako ni milango aidha ya shetani au ya Mungu. Kwa hiyo unaposikiliza kitu chochote cha kidunia, nafsi yako unairisha mambo machafu, hivyo shetani anapata chakula na kuweka makazi ndani ya maisha yako. Hemu angalia kwenye kitabu cha Samueli. Hemu angalia, Sauli alikuwa akipandwa na pepo, anamuita Daudi, anakuja anapiga kinubi na ile roho chafu inamwacha. Sasa lazima tufikie pia hatua tujue kwamba kipindi kile anataka kutafsiri na kutabiri, Elisha aliwaambia kuna mwanamuziki, wakapiga kwanza muziki na akaanza kutabiri. Kwa hiyo muziki unaweza kuvuta roho safi au muziki unaweza kuvuta roho chafu. Ndio maana ukiangalia kwenye ibada, kabla ya kuanza ibada lazima kuwepo kusifu na kuabudu. Na kupitia kusifu na kuharibu na kuabudu ndipo Roho Mtakatifu hushuka, nguvu za Mungu hushuka. Sasa ukiwa unahusika kwenye nyimbo zao na wao wana ibada zao, kwa sababu vinavyosifiwa ni zinaa, vinavyosifiwa ni pombe, vinavyosifiwa ni utengano, vinavyosifiwa kwa kichochote kinachosifiwa, ina maana roho yako inakonektiwa na kile kitu. Kama ni kitu cha kutisha, cha ajabu, cha giza, ina maana na roho yako inapelekwa kule. Kwa hiyo chunga unachokiangalia, unachokisikia, unachokitazama. Kama si cha kimungu, bado hivyo unamwabudu shetani. Lakini kitu cha pili, kama unasoma nyota mitandaoni au unabashiri. Je, ni mtu ambaye unasoma magazeti ya nyota? Je, ni mtu ambaye unafuatilia mitandaoni masuala ya kusoma nyota, kusoma viganja, kufanyaje, kuangalia alama za mikononi? Hayo yote ni elimu za kichawi ambazo Ukizidi kuzifanya unajikonekti na roho ya kishetani, ambapo ibada ya shetani inaanza kuingia ndani yako na kupachika tabia chafu, na mwisho wa mwisho unamwasi Mungu, na mwisho wa mwisho unakuja kuishia jehanamu ya moto. Lakini kitu cha tatu, kama unabeti, kubeti, kubashiri, maandiko yanasemaje? Yeyote anayebeti, anayebashiri, anayempitisha mtoto kwenye moto, anayetambika, wote hao wataishia jehanamu ya moto. Wanaoabudu sanamu, wote hao wataishia jehanamu ya moto. Kama una beti, acha haraka sana, kwa sababu hiyo ni kama kubashiri, ni kama kucheza bao. Wote hao Mungu amesema wataona moto wa milele. Lakini kitu cha nne, kama unafanya zinaa, hebu angalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 18 mpaka 20, anakuambia yeyote afanyie dhambi anafanya nje ya mwili wake, lakini yeye azinie, afanyie uasherati, hufanya dhambi juu ya mwili wake. Je, hamjui kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu ambao umenunuliwa kwa thamani? Kwa hiyo Mungu anataka tumtukuze yeye kupitia miili yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, anatuambia unapokuwa rafiki wa dunia unakuwa adui wa Mungu. Anakuambiaje? Enyi wazinzi, acha uzinzi. Ni kwa nini kuacha uzinzi? Kwa sababu Mungu amekununua kwa thamani. Lakini kitu cha tano, kama unapiga punyeto na unasagana, hayo ni mambo ya kishirikina, ya kichawi na ya kishetani. Rafiki yangu, nataka nikuulize, utaacha ni lini hiyo tabia? Kwa sababu unapofanya hicho kitendo, ina maana unalisha mapepo mwanga wa maisha yako. Kuna watu wengi leo wamepoteza nyota zao, wamepoteza hatima zao, wamepoteza mwelekeo wao. Leo wamekuwa ni watu ambao hawafai, wamepoteza kibali, wanakataliwa. Nuru ya maisha yao imepotea kwa sababu ya vitendo vya kujichua, vitendo vya kusagana. Hivyo vitendo acha haraka sana rafiki yangu kama unafanya, kwa sababu Mungu hapendezwi na uchafu. Lakini kitu cha sita, kama unaenda kwa waganga na unapiga ramli au unabeba hirizi kwenda nazo kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, au unajipakapaka vitu, unatambika na kunena na kunuia, hayo yote ni mambo ya kishirikina. Hem, jiulize maswali. Tini ambacho ni kitu kidogo leo unakinenea kiwe Mungu wako. Hem, chukulia mfano, umetafutiwa labda asali, unainenea kwamba ni Mungu wako. Hem, jiulize rafiki yangu, badilisha fikra. Kuna Mungu zaidi ya hayo yote. Huo ni ubatili na upumbavu mbele za Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 44 mstari ule wa 24 mpaka 25, Mungu mwenyewe anakuambia yeye ni Mungu wa mbinguni anayezitandaza mbingu peke yake na kuieneza nchi peke yake. Ni nani aliye pamoja naye? Azitanguaye ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo chochote kile cha kichawi, cha kishirikina, cha kiganga, cha kiurozi ni upumbavu mbele ya Mungu. Kwa hiyo unapokifanya wewe na kile kitu vyote vinageuka upumbavu na ubatili. Kwa hiyo anza kumtukuza Mungu, acha mambo ya kichawi. Saba, kama unapenda zawadi za bure. Kuna watu wengi wameibiwa nyota zao, maisha yao leo yameharibiwa. Kuna watu kwa sababu ya zawadi leo hatima zao zimepukutika. Hebu angalia, chukulia mfano tu mzuri. Kuna watu leo wameingia kwenye mikataba ya giza kwa sababu kuna mtu alikupa nguo, kuna mtu alikupa hereni, kuna mtu alikupa cheni. Umeingia kwenye mikataba ya kishirikina. Kwa hiyo si kila zawadi ni zawadi. Ndio maana lazima uombe macho ya rohoni kutambua kila siri iliyo nyuma ya kila kitu kabla ya kufanya, ili usije ukaangamia. Lakini kitu cha nane, unapenda chakula cha bure misibani, kwenye sherehe. Ndugu yangu, maisha hapa duniani, usipokuwa na hekima na maarifa, utakuta unatumiwa na watu ili wapande daraja na kuwa watu wakuu duniani. Nataka nikwambie, hemu angalia. Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini Esau alipoteza uzaliwa wake wa kwanza na ukoo wote wa Israeli ulikuja kutoka kwenye mikono ya Yakobo? Ni kwa sababu yeye, kwa sababu ya njanja zake, Akauza uzaliwa wake wa kwanza. Yakobo akampa chakula cha dengu nyekundu, basi akachukua nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Ndio maana hata Mungu kumbariki, kumuita Israeli, ilikuwa ni haki yake, kwa sababu Esau aliuza utu wake kupitia chakula. Na wewe nataka nikuulize, je, unapenda chips chips za bure? Je, unapenda vitu vitu kuhongwa hongwa vyakula vya bure? Ukiingia msibani wewe ndo wa kwanza kutaka chakula, kwenye harusi. Rafiki yangu, hayo yote unayafanya, tumbo si kwa chakula na chakula si kwa tumbo, na Mungu vyote hivyo atavitowesha. Na pia Mungu anasema mwili si kwa zinaa, bali mwili ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo unapojua hilo, ina maana utakuwa makini na dunia, kwa sababu si kila anayecheka anacheka. Kuna wengine wanalia ndani, huku usoni wanaonesha tabasamu. Lakini kitu cha tisa, umeibiwa nguo au viatu. Rafiki yangu, kupitia nguo yako au kiatu chako kuna mambo ya siri ya giza yatafanyika. Unapenda kubadilishana na watu, kuvaliana na watu, kupeana viatu na watu. Ndugu yangu, unabeba roho. Roho ya mwanadamu, kila mwanadamu ni hekalu, aidha la shetani au la Mungu. Kila anachokimiliki mwanadamu kinakonektiwa naye. Sasa kama ni mtu wa Mungu, utakachokichukua kitakuwa ni baraka. Akiwa ni mtu wa shetani, unachokibeba unabeba mikosi na laana. Kwa hiyo chunguza, na kama viatu vyako vimeibiwa au nguo zako zimeibiwa, omba maombi na haribu kila mipango ya adui inayotaka kufanya kitu kibaya kwenye maisha yako. Lakini kitu cha 10, unaishi kwa hofu na mashaka. Hofu ni mlango wa shetani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu, bali alitupa moyo wa upendo na ujasiri. Sasa kama una mashaka, una hofu na wasiwasi, acha kuogopa chochote. Uogope usiogope hapa duniani, ipo siku utakuja kuondoka. Sasa kabla ya kufika huko, anza kuishi kwa amani, anza kuishi kwa mafanikio, anza kutoogopa chochote. Unachokiogopa kinakuua, usichokiogopa kinakuogopa na kinakufa. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini shetani anatumia mbinu mbili za kumtawala na kumteka mwanadamu. Anatumia hofu. Akishakutengenezea hofu anakumaliza. Au anaweza kushawishi kupitia labda zinaa au kitu chochote akuvute ili akumalize. Sasa hofu anatengeneza vipi mchawi? Anaweza achukue yai bovu, alinenee maneno, aje alipasulie mlangoni kwako. Sasa ukiliona unahofia, unasema oh my God, chiki mchawi ameniroga. Kumbe hakuna chochote, yale ni makapi. Unachotakiwa ni kuwa strong ndani ya moyo wako na kusema hakika Mungu wangu ni Bwana, Mungu wa majeshi, anayetangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Nataka nikwambie kwamba chochote duniani hapa hakina mamlaka juu yako. Wewe una ufunguo wa kufunga na ufunguo wa kufungua, kama inayosema kitabu cha Mathayo 18:18 kwamba tumepewa mamlaka ya kufunga chochote na kufungua chochote. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi. Ukiona wamefanya hayo, na wewe fanya ya kwako. Wamenena maneno machafu juu yako, nena maneno ya baraka juu yako. Wamesema utakufa, sema nitaishi. Wamesema hutofika popote, sema nitafika kitaifa na kimataifa. Chochote wanachokinena, acha kiwarudie kwa kunena maneno ya baraka kwenye maisha yako. Lakini kitu cha 11, huna muda na sala, maombi, neno, utakatifu, kufunga na kukesha. Rafiki yangu, mbingu unaitaka lakini unasinzia sana. Rafiki yangu, mbingu unaitaka lakini kusoma neno, ukishika tu Biblia unasinzia. Ndugu yangu, mbingu unaitaka lakini zinaa imeshagonga hodi kwenye maisha yako. Rafiki yangu, hayo maisha yatakupeleka wapi? Tafakari. Mwana wa Adamu dakika hii akishuka, dakika hii sasa hivi kwenye maisha yako, utabaki au utaenda kuzimu au utapelekwa mbinguni? Sasa jiulize kila siku, kwa sababu haitujulikani siku wala saa. Mwana wa Adamu atashuka muda wowote, unaweza utoweke duniani. Sikutengenezei hofu, ila nataka urudi kwenye misingi ya kimungu, ujue kwamba Mungu anakuhitaji ubadilike dakika hii. Lakini Kitu cha 12, unawadharau wazazi na watu wengine. Maandiko yanasema kwamba awadharauye watu wengine hana akili kabisa, na awadharauye wazazi wake taa zake zitazima. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue kwamba ili tuwe maisha mazuri hapa duniani, wazazi tuwaheshimu, tuwapende, tuwathamini. Lakini si hilo tu, na wengine tusiwadharau, tuwaombee na kuwabariki, sio kuwalaani. Lakini 13, husamehi wanaokukosea. Ni mtu mwenye chuki, mtu mwenye wivu, mtu mwenye kinyongo, mtu mwenye tamaa mbaya. Rafiki yangu, nataka nikuulize, huo wivu utakufikisha wapi? Hicho kinyongo kitakufikisha wapi? Kumbuka mchawi na yeye alianza akiwa na mtu mwenye wivu. Wivu ni uchawi. Ukiwa na wivu hauna utofauti na yule anayelala makaburini au anayepaa, kwa sababu huo ni ushirikina. Hebu angalia neno la Mungu linasemaje. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, maandiko yanasema tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatotusamehe makosa yetu. Lakini 14 na mwisho, kama haujifuniki kwa damu ya Yesu Kristo kila wakati. Unataka kula chakula kifunike damu ya Yesu. Unataka kulala, kitanda kifunike damu ya Yesu. Watoto wako kabla ya kuenda nje au kufanya chochote wafunike damu ya Yesu, maana maandiko yanasema hatuwezi jambo lolote pasipo yeye. Na pia maandiko yanasema tunayaweza mambo yote katika yeye Kristo atutiaye nguvu. Sasa kama ukiona kwamba dunia haiwezi kasonga bila Kristo, kwa nini leo unamwacha pembeni, unatembea peke yako? Kumbuka malaika wa Bwana wapo kibao wanaotaka kukusaidia. Unachohitaji ni kuliita jina la Bwana ili aagize malaika. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23, Mungu mwenyewe anakuambia nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani, Myebusi, Mperizi na Mkana na Myebusi na Mhiti, na wote nitawakatilia mbali. Nataka nikwambie rafiki yangu, ukiweza kujua siri hizi, mambo yako yataanza kubadilika na utaanza kuwa mtu mkuu, na shetani ataanguka mbele yako kirahisi. Shetani anahitaji mlango kwako. Hakikisha unafunga milango yako yote kwenye maisha yako na kumfungulia Mungu mwenye nguvu, ili maisha yako yasipate changamoto hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni na mamilioni ya watu ambao wanafuatilia mafundisho yetu, vitabu vyetu, wamemjua Yesu, wamempenda Yesu, na Yesu anaonekana wazi wazi kwenye maisha yao. Nataka nikupe uhakika, unaweza kutembea na malaika wazi wazi. Unaweza kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu wazi wazi. Unaweza kuwa rafiki wa Yesu Kristo wazi wazi. Usiache kufuatilia mafundisho ili neema ya Yesu Kristo ikufunike. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.